J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Leo ni Machi 10, 2024. Karibu kwenye Sport Info, stories za kisoka ndicho kitu ambacho tunakusogezea hapa. Pointi ya msingi, gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Jana ulikuwa ni mchezo wa Simba Sports Club akikaribishwa na Coastal Union pale Tanga, na ulikuwa ni mchezo ambao uliisha kwa bao 2-1, Simba akiwa ameshinda mchezo wa jana baada ya mchezo uliopita kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons. Tunakumbuka bao la Freddy Michael na bao la Willy Essomba Onana yakiwa ndiyo ambayo mabao yanaibua na ushindi huo Simba na kufikisha alama 39 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mengi yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii kwenye performance ya Simba siku ya jana. Hapa tuko na maoni ya mzee wa Jambia kutoka EFM, huyu maarufu kwa jina la Wilson ORUMA. Ameandika kile ambacho alichojifunza ndani ya dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Yeye ameandika hivi: nilichojifunza kutoka CCM Mkwakwani, nitieni wa kuzichukua dhambi za Willy Essomba Onana, Essomba Somba Onana, Cristiano Ronaldo wa bei rahisi. Kile alichokifanya ndio exactly Simba walihitaji kwenye huu mchezo. Why? Kwa sababu kwenye NBC Premier League sijui timu ambayo inajua kuzuia box lao kama Coastal Union. Mechi ilihitaji mtu ambaye yeye peke yake anataka kuwa shujaa wa mchezo. Kulihitajika moment of magic, mnyama kuondoka na pointi zote tatu kwa sababu nafasi za kufunga sio nyingi. Charles Semfuko na Jackson Shiga wamekuwa wachezaji bora wa Coastal Union kwenye namna ambavyo timu yao inalinda, lakini kwenye ilibao they have to go back to school. Wanatakiwa kurejea kwenye kiwanja cha mazoezi na mwalimu wao David Ouma wakajifunze kitu tunaita delaying tactics. Wote wawili wameenda kumkaba kwa kujiuza, au inawezekana walikuwa hawajui aina ya mchezaji ambaye wanaenda kumkaba, akiwa anauliza swali. Hii inawezekana, na kwa umri wao wakati mwingine watafanya bora kuliko hivi. Charles Semfuko ametimiza miaka 26 juzi. Jackson Shiga ni baadaye mwezi wa 5. Leo itabaki tu kuwa ni elimu kwao, ingawa elimu ambayo wameipata ni kwa njia ngumu, njia ya timu yao pendwa Coastal Union kupoteza mechi. Baada ya gharika la Samson Mbangula, mnyama Simba Sports Club alitakiwa kurejea kwenye njia za ushindi. Big teams always bounce back, right? Note. Hata hivyo mkeka wangu wa ubingwa mnyama ameshauchana. Sijui nitakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Zai. Coastal Union 1, Simba Sports Club 2, akiandika full time. Huyo ni Wilson ORUMA, kitu ambacho amekiandika dakika 90 ambazo ameziona kwenye mchezo wa jana, Simba Sports Club akikaribishwa na Coastal Union pale Mkwakwani Tanga. Nini ambacho maoni kuhusu hiki ambacho amekiandika, kauli yake ya mwisho kusema mkeka wa ubingwa ambao alikuwa ameutengeneza Wilson ORUMA kwamba Simba yawezekana akawania ubingwa msimu huu, ameshauchana. Bado nampa nafasi Simba Sports Club kwa hiki ambacho nakiongea Wilson ORUMA, nakubaliana naye? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Big Shango Kigamboni pamoja na Kibada Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la @jrmtita_unisex ili uweze kuona huduma zetu ambazo zinatolewa, lakini pia vifaa bomba ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma. Wala usiogope vioo. Fika katika saluni zetu zote ambazo nimekufahamisha hapo uweze kufanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 tu, lakini pia kuosha ni bure na huduma nyingine zote zinaanzia shilingi 2000 Za Kitanzania. Mbali na hapo pia katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 5000 za Kitanzania, lakini pia simple makeup pale ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Karibu J&R Mtita Unisex Saloon, fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.